Bana noma sana kama kawa kama dawa. Kama ndio kwanza unajiunga na sisi basi hapa ni Plus 255 Global Radio. Hapa ni Sinza Mori, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Gabi, Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume kwenye DSM Flavor. Au vipi eh? Bana leo niko na mwanangu anaitwa Wakuhendo. Jamaa amekuja kutambulisha ngoma yake inaitwa Unasemaje. Moja kati ya rekodi kali kinoma noma ambayo tumeisikiliza na tumeenjoy nayo kama kawa kama dawa. Bana Wakuhendo.
Yeah bro.
Karibu sana mzee.
Shukrani kaka.
Ni aje ni aje?
Good kabisa, good.
Ni vipi?
Nashukuru Mungu kikubwa afya.
Za utokako, tuanzie huko labda.
Huko wazima wote wanaendelea kusupport kazi tu.
Wazima wote na wanaendelea kusupport kazi, au si bana?
Yeah.
Harakati zikoje mtaani?
Harakati mtaani kwa upande wangu mimi naweza nikasema mapokezi makubwa kwa hii ambayo nimeitoa kwa sasa hivi. Yeah, harakati nashukuru sana Mungu naweza nikasema.
Kuna kitu gani cha utofauti hii na zile ambazo zilitangulia mwanzo?
Hii tofauti wake ni maisha ya kawaida ambayo yapo kwa kila mtu.
Okay?
Yeah, naweza nikasema iko.
Imeelezea nini zaidi ndani?
Ameelezea uvumilivu katika mahusiano. Unajua kuna utafutaji mara nyingi unakuta mahusiano yale, unakuta mmoja wapo yuko mbali na mwenza wake. Lakini ni katika utafutaji.
Ndio.
Kwa hiyo ndo nimezungumzia pale ndani yake.
Ugumu wa kufanya mziki bila kuwa na management upande wako uko wapi?
Ugumu upo kwa sababu kila sehemu nafikiri sasa hivi ukienda lazima kuwe na chochote kitu. Mimi kama mimi inakuwa ni changamoto sana kwa sababu siwezi kujua kila kitu natakiwa nifanye kitu gani.
Unafanya harakati gani sasa kuhakikisha kwamba unaipata management ili iweze kusimamia kwenye kazi zako ili kukushika mkono kuweza kufika pale ambapo ndoto zako zinaota?
Mimi nafikiri ni kuendelea tu kufanya mziki mzuri, walonizunguka hao wachache wakithamini kitu ambacho nakifanya, nikifanya kiustadi zaidi, hata yule meneja anaweza akanifuata. Mimi ninachoamini ni nifanye kazi kwa ubora zaidi na kwa jitihada na kujituma.
Tunaona sasa mziki wetu wa Tanzania unatoboa sana kwenda nchi zingine, na tunaona wasanii wetu wakubwa wakiwakilisha Tanzania kwenye mataifa mengine, au vipi bana?
Yeah.
Tumeona Diamond Platnumz akiwa na show USA, lakini pia tulimuona Harmonize akiwa na show USA, lakini pia kuna zile timu huku na huku, au vipi bana, ambazo utakuta mmoja kati yao akiwa anafanya show, kesho utasikia jamaa hajajaza bana. Akifanya mwingine nao upande wa pili nao wanasema jamaa hajajaza bana. Hii upande wako inakukata kiasi gani kwa wasanii wa Tanzania?
Mimi sidhani kama iko sahihi kwa sababu wanapotengeneza ule timu ikija swala la kitaifa inaharibu, kwa sababu hata wasanii wao wanavofika huku Tanzania huwaga sisi wote tunajiunga kwa pamoja, tuna proud na alafu tunamsifia sana. Ikibidi yani tunamsupport kiukweli, lakini msanii wa Tanzania anavotoka anavoenda nje, ule utimu mimi sidhani kama unatengeneza, unaharibu, hauko sawa kwa mimi hapa.
Kwa hiyo Watanzania tuache utimu pale mtu anapokwenda kuiwakilisha nchi kwenye tena lugha yetu ya Kiswahili kwenye nchi nyingine ambayo anatumia lugha ya Kiingereza, inabidi tu support kuliko kumbeza wenyewe kwa wenyewe,
Yeah. Yeah, hiyo sio sahihi kiukweli.
au vipi?
Yeah.
Sasa kwa mfano nakupa nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya watu wanaosemekana ni machawa kwenye mziki wa Bongo Flava. Wengine ni wanamuziki lakini pia wengine ni watangazaji, na kutajia watu watatu tu, alafu utaniambia ni mtangazaji gani au ni mtu gani ambaye unaweza kupiga naye story wewe za kimaisha, au vibana. Kwa mfano unakutana na Mwijaku au sio bana? Na kwa mfano unakutana na Baba Levo, unakutana na H Baba. Nani unaweza kuzungumza naye habari ya kimaendeleo kwenye mziki wetu wa Tanzania?
Mimi naweza nikasema yoyote yule ambaye nitakutana naye, naweza nikashauri kitu kwamba sawa, huo utimu unaweza kuwa unamnufaisha yeye, lakini inavyopitiliza unaharibu pia. Kwa kitu chochote huwaga kinagawanyika makundi mawili, ndio na hapana.
Ndio.
Kama kuna ndio na hapana, inabidi sasa wafikirie na wawe na mipaka ya huo utimu wao. Wakizidisha kumsifia mtu fulani afu akamshusha mtu fulani, hata sisi ambao tunakuja tunakosa ile attention, watu wanamwangalia yule mtu ambao unahisi wewe yuko sahihi kwa muda wote. Kwa hiyo mimi cha kushauri kwamba wawe kidogo na kipimo, wasizidishe sana.
Kwa hiyo watu huwa wanazidisha sana hao jamaa.
Wanazidisha, yani wanazidisha kiasi kwamba wanamshusha mtu hata kama una kipaji gani, wanakushusha wanampandisha yule ambao wanahisi wao ni sahihi. Na unajua washabiki walivyo, huwaga wanaangalia kile kitu ambacho kinazungumziwa sana.
Tena Instagram saizi mkoa huo watu wanaupenda chenzi.
Kwa hiyo ukizungumzia sana kwenye Insta unaonekana wewe ni bora kuliko mtu mwingine.
Ndio unaonekana bora kuliko mtu mwingine.
Okay? Sasa kwa sababu nimekutajia watu watatu, nimekutajia Mwijaku, nimekutajia H Baba na nikakutajia Baba Levo, au sio bana? Hao ni watu ambao wametrend sana kwenye mitandao ya kijamii na siku zote hata peji zao zinafuatiliwa sana, au bana?
Yeah.
Na tunaona wakiuzungumzia mziki wa Tanzania na wanamuziki wa Tanzania kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Hebu chukua hiyo kadi ambayo nimekuwekea hapo. Natakiwa umlipue mmoja kati yao, au sio bana? Afu tuambie sababu za kumpa kadi yeye ni nini?
Mimi kiukweli natamani walipue wote.
Wote watatu.
Wote natamani walipue.
Unapiga kadi wote watatu.
Natamani wote ni walipue.
Onyesha kadi. Hapo wataje majina kabisa.
Hii kadi kwa yote yule chawa ambaye ni chawa kweli kweli. Mimi kiukweli sifurahishwi nao wote. Na nikisema nitaje mmoja mmoja, sidhani kama nitamaliza leo kwa sababu machawa ni wengi sana, lakini hawa maarufu ambao tunawatambua, hawa mimi ndo nawapa kadi hii.
Yaani hao maarufu nani na nani yani?
Mwijaku, Kumbuka, Baba Levo, hawa ndo maarufu naweza nikasema Aristote, hao wote hao.
Piga kadi yote.
Wote mimi nawapa kadi.
Kwa nini Aristote naye kakutana na kadi?
Wote.
Mwijaku kakutana na kadi, au si bana? Baba Levo kakutana na kadi. Au sio?
Yeah.
Lakini pia Dr. Kumbuka, onyesha kadi hapo.
Wote kadi ni Yeah, hapa kadi.
Sasa hii ni kadi ambayo umewapa machawa maarufu ambao umewasema wewe. Tuambie ni kitu gani ambacho kinakukwaza kutoka kwao mpaka umeamua kuwanyooshea kadi nyekundu leo?
Mimi cha kwanza ambacho naweza nikasema kuhusu hawa machawa. Sawa, wanatengeneza attention kwenye muziki wetu, lakini wanaboa zaidi inavyokuja ile kiswala la kitaifa ile, mimi nikasema swala la kitaifa, msanii anavyokuwa anatoka nje ya Tanzania, unakuta kila mtu anavuta upande wake, ajali kama anaharibu kwa yule Mtanzania mwenzake, kwa sababu hafuatilii na Watanzania tu yule chawa. Ana mashabiki wengi nje ya Tanzania. Kwa hiyo inapokuwa unamvutia upande mtu mmoja alafu mwingine unamponda, hata mtu ambaye yuko nchi yako anaona huyu jamaa vipi, mbona anamsema Mtanzania mwenzake? Si tushaye kusikiaga kama Wizkid au Davido labda kuna chawa wake yote ambaye anamponda kule labda.
Hapana.
Mimi sidhani kama iko kitu kiko sahihi. Naweza kusema hawa machawa wote wanaharibu mziki kwa kumponda Mtanzania mwenzao alafu wakampa sifa Mtanzania mwenzao. Kwa nini usimponde mtu wa nje alafu ukamthamini mtu wa ndani?
Huyo ni bwana mshikaji wetu wa nguvu anaitwa Wakuhendo, ameonyesha kadi kwa machawa wakubwa anawasema yeye ambao ndio machawa kabisa, yani kataja namna namna. Noma kweli mshikaji wangu. Haina noma. Kakati umewapa kadi na umetupa sababu za kuwapa kadi. Hebu tuambie kipindi ambacho wao wanatakiwa wakae bench, au sio bana? Waache game iendelee, au sio bana? Japo uchawa unawapa pesa, tunasikia kwamba uchawa pia watu wanaishi kwa sababu ya uchawa.
Ya, kweli.
Hebu washauri kazi nyingine ya kufanya tofauti na uchawa.
Kweli. Hao wote mimi nafikiri kila mtu ana talent yake tu, kwa sababu ukiangalia kabla ya uchawa kuna vitu walikuwa wanavifanya. Kwa hiyo wasimamie kwenye ile misingi yao ya kikazi zao nyingine. Huu uchawa uwe kidogo na, yani hata kama unafanya uchawa uwe na mipaka. Kwa hiyo inabidi wafanye vile vitu ambavyo tuliwatambua navyo tofauti na uchawa, kwa sababu mimi sidhani kama tuliwatambua kwa ajili ya uchawa. Wengi Baba Levo tulimtambua ni msanii.
Okay. Tuliona kwenye uzinduzi wa albamu ya Ali Kiba, au sio bana?
Yeah.
Ommy Dimpoz, au sio bana, akiwa akizungumza na kumshukuru Ali Kiba, ndio mwanamuziki ambaye alimtoa na nyimbo yake, au sio bana, ya kwanza kabisa kwa ameshirikishwa Ali Kiba na ilitoboa na ilifanya vizuri kweli kweli, au sio bana? Lakini alipopata matatizo Ali Kiba ndio alikuwa mtu wa kwanza kumsupport kwenye kupata matibabu, au sio bana?
Ndio.
Akatamka Ommy Dimpoz kwamba Ali Kiba hata kama atakuja kumfumania na mke wake hawezi kufanya kitu. Hebu tuambie hiyo kauli kama mwanamuziki, wewe uliipokeaje?
Aya bwana, kuna jambo la kushukuru, mtu yuko tayari kufanya chochote kile, kwa sababu hujajua yule amempa thamani gani. Mimi naamini thamani ndio inaweza kukubaliana na kila kitu kile. Kwa upande wake mimi nahisi hata mimi pia iko sahihi. Kamsaidia, kama kamsaidia kweli na kakiri mbele ya watu, hata mimi mzee nakupa mke wangu kweli.
Wale mzee nini nikusaidia na mimi nini na
Nitaangalia sasa, nitapima ule msaada wako kwa sababu Ommy kiukweli brother yule alipata shida kwa kipindi chake.
ila wewe Naomi mashujaa sana.
Unampa tu, unampa, unaangalia kama amesaidia kiasi gani.
Wakuendo bana, tuambiane ukweli bana.
Mimi nakupa kweli. Lakini sasa yeye kukupa kwenyewe ndio hivyo.
Bana shemeji huyu hapa kaa naye wewe.
Ndio hapo nitapima sasa kile kipimo cha wewe msaada wako ulikuwaje.
Si msaada tayari mzee.
Inategemea yale maisha. Kwa hiyo yule Omi anastahili kusema vile.
Au vipi?
Kwa yeye kwa vile alivyosaidiwa, na ukiangalia kweli kwa kipindi kile tunamuona Omi jinsi alivyo kipindi kile brother. Kwa hiyo kwa kipindi kile anaweza akasema kila kitu na akamshukuru yule mtu.
Tumeona mengi sana, lakini pia tumeona kati ya vitu vingi ambavyo vinazungumzwa kwenye mitandao ni kuondoka kwa Paula Bongo kwenda kusoma, na inasemekana kwamba ada anayolipa au sema kwa mwaka ni milioni 11 inasemekana, au vibana.
Yeah. Yeah.
Lakini una maneno gani kwa Paula labda? Na wakati kwenye kibongo bongo tunafahamu kwamba Paula ni sasa hivi ni girlfriend wa Rayvanny anayemiliki lebo ya Next Level.
Mimi naweza nikasema Paula anatakiwa asimamie kile kitu ambacho yeye anaona ni sahihi. Sana sana yeye ni mdogo, inabidi asome. Kwa hiyo uondokaji wake wa hapa asilewe sifa za mitandaoni, aendelee kusoma, ajitengenezee mazingira ya kesho yeye anakuwa nani, kwa sababu hatambuliki kiuzuri zaidi. Anatambulika ni mdogo, lakini ana mahusiano kama hivyo, kiki kibao mitandaoni haimjengi, kwa sababu kuna kesho. Kwa hiyo kama ameenda shule kama hivyo, asimamie kusoma, asiekeze akili yake kwenye mahusiano, kwenye mitandao, kwenye umaarufu, asome kwanza, kwa sababu mimi nafikiri kusoma ndo kila kitu. Na ukisoma unatambulika vizuri kwenye jamii. Yeah, kuliko kuwa na makiki makiki, jamii haikutambui vizuri.
Haina noma, DSM Flavor bado inaendelea kuchanja mbuga kama ilivyo kawaida yetu, ni kila Jumapili kama wewe mwanamuziki.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.